Tunaendelea na mafundisho yetu siku ya tatu. Somo yetu inaitwa Homiletics, na tulisema somo yetu tunaigawa katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza tuliongelea kuhusu, tutaongelea maana ya homiletics, na sehemu ya pili tulisema tutaongelea kuhusu aina saba ya mahubiri ama mafundisho, na pointi ya tatu tutaongelea kuhusu mhubiri. Na pointi ya kwanza ndio tuko kwa hayo na tunapambana, tunatamani Mungu akituwezesha tumalize leo au tumalize Jumamosi. Tunaongelea kuhusu homiletics. Tulisema neno homiletics inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek. Wayunani kaskazini wanaita omelia, Wayunani kusini wanaita omelio, lakini ikimaanisha tu ni kuwa na, kuzungumza na, kuongea na. Kwa hiyo ni aina ya mtu vile anaongea na mtu. Na ndio tukakupatia Paulo alipoenda Troa akaongea na watumishi wa Mungu mpaka asubuhi kucha, hakuna mtu alichoka. Na nakwambia leo, wahubiri wa leo, waimbaji wa leo, watumishi wakiongea dakika 10, dakika 20, watu wanaanza kuchoka, watu wanaanza kulala. Na wakati watu wanachoka na kulala, kwa hiyo message haifikie watu vizuri. Na tukajiuliza sasa, nini na nini ilisababisha Paulo aongee kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi mahali hakuna umeme? Kuongea kuanzia asubuhi saa 2 usiku mpaka asubuhi mahali hakuna vyombo, instrument, hakuna microphone, na watu hakuna mmoja hata wote walikuwa ndani, mwenye alilala, mwenye alisinzia, mwenye alichoka. Kwa hiyo tukasema mambo alikuwa anaongea ilikuwa ya maana. Sasa tukasema watu wanaosimama mbele ya watu kanisani kuongea ni watu wa aina nne, lakini sana tunakazia watu tatu. Ya kiongozi wa ibada anaongea MC, mhubiri anaongea na mwimbaji anaongea. Lakini wa kushuhudia si wa kila siku. Tunaongelea wanaongea kila siku. Kila siku kwa ibada yetu tuna kiongozi wa ibada, na tunataka aongoze ibada yetu bila watu kuchoka. Kila siku tuna waimbaji kwa ibada yetu, tunataka watuimbishe bila kuchoka, na kila siku tuna mhubiri au mwalimu atakayefundisha neno ya Mungu. Na tunataka vipindi yote ibada iwe vipindi ya baraka, watu wafunguliwe, watu wapone na watu wabarikiwe. Sasa tukasema, tukaongea pointi mbili. Ya kwanza tukasema kwa mtu kuhubiri inahitaji kwanza mtu ajue kuna picha mbili, aspect mbili. Kuna picha ya kiungu na kuna picha ya kibinadamu. Lakini tukasema homiletics sana inaangalia picha ya kibinadamu. Lakini tukasema tusiruke kwanza picha ya kibinadamu, tujaribu kuangalia picha ya kiungu. Tukasoma katika kitabu ya Ufunuo 1, ni Mungu alikuwa na ufunuo yake na akampa Yesu Kristo ile ufunuo. Na hiyo ufunuo, revelation, Yesu naye akapatia malaika. Na tukasema na Mungu na Yesu na malaika, hawa ni viumbe ya kiroho wenye hawaonekani na macho. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu ni ujumbe wa kiroho ya watu wasionekana na macho ya binadamu. Lakini hii ujumbe ya kiroho kasi ikuje katika ulimwengu wa kibinadamu, mtu wa kiroho anapeana hivi vitu kwa mtu wa kimwili, wakampatia Yohana, na Yohana naye akapeana kwa kanisa. Na kwa hivyo tukasema, kwa hivyo message, na ndio maana tunaita neno ya Mungu. Na kusema nataka kusimama kufundisha neno ya Mungu, si neno yetu. Tunataka kuimba neno ya Mungu. Hasa tunapotaka kufundisha neno ya Mungu, kuhubiri, kuimbisha, lazima picha ya kwanza iwe picha ya kiungu, mtu kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Hasa tukasema kwa mtu kupata kupokea ujumbe kutoka Mungu inahitaji huyu mtu akuwe na sifa nne. Nasema na unapokea ujumbe. Yohana ule aliyepokea ujumbe wa kitabu ya Ufunuo alifikisha ujumbe wote kamili, na mwisho akasema mwenye atapunguza kwa maneno ya kitabu, Katika ufalme watampunguzia, na mwenye ataongoza kwa maneno ya kitabu katika ufalme watampunguzia. Kwa hiyo Mungu anataka message yake ifike 100%, 100%, 100%, kusibaki chochote na kusiongezewe chochote. Sasa kusudi mtu apate ujumbe kutoka kwa Mungu, tulisema inahitaji sifa nne. Sifa ya kwanza, inahitaji mtu mwenye kuna muda mwingi na Mungu katika kuomba. Biblia inasema tumuite naye ataitika. Sasa mtumishi wa Mungu mzuri anahitaji kuwa na ujumbe wa Mungu kila siku, na kanisa ibarikiwe, watu wafunguliwe, watu wapone. Lazima huyu mtu wa Mungu anakuwa na muda mwingi na Mungu na katika kuomba. Na ninapokuwa muda mwingi na Mungu kuomba, Mungu ananifunulie, anioneshe, aniambie, anipe message. Lakini namba 2 tukasema lazima ninapokuwa kwa kuomba niwe na Biblia. Ninapopumzika kuomba nasoma neno ya Mungu, kwa sababu Mungu anaongea kwa njia 14, na katika njia 14 njia mbili ni rahisi. Njia ya kwanza anaweza ongea kwa sisi kupitia logos, maandiko matakatifu. Unaweza usoma andiko ukiwa kwa maombi, unasoma andiko hivi nyao kuwa naelewa, unaanza kuielewa. Ah, kumbe andiko inakuwaka hivi, kumbe andiko inakuwaka hivi. Lakini kando na hiyo, tukiwa pia naomba, Mungu anaweza sema na sisi kwa rema, neno la wakati, anakupa neno kwa wakati huo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa tukiwa naomba, kitu ya pili tuwe na Biblia kwa mkono. Lakini kitu ya tatu tukasema tuwe na notebook, mahali ya kuandika chochote Mungu atasema, tukiandike haraka haraka rafu. Nikwambia ni rahisi sana kusahau maneno Mungu mazuri amesema na wewe, lakini ni vigumu sana kusahau maneno mabaya ilikutokea kama miaka 5, miaka 10. Unaweza kuelezea mtu na kumwambia bila kitu yote kupotea, lakini ni rahisi sana kwa sababu message nzuri, baada ya saa moja yote inapotea. Saa kulikuwa kitu nilikuwa, kuna ndoto niliona, kuna kitu unasahau kabisa. Na namba 4, na nilikwambia unapokosa kuandika, kwa hivyo uko unasema tu hiyo message haikuhusu, hiyo mambo haiko chini ya responsibility yako. Chochote kile Mungu anaongea na sisi tunaandika rafu kwa notebook, baadaye ndio tutakuja kuicheua, kuiangalia kwa undani ujumbe wenyewe ulikuwa nini. Lakini pointi ya 4 nilisema kusudi ukuwe beta, lazima tunapokuwa nasoma neno hatusome kwa ajili ya kuhubiri wengine, tunasoma kwa ajili ya kujijenga sisi wenyewe. Unaelewa? Kwa sababu kama neno haitakujenga wewe, usitarajie itajenga mwingine. Kama neno haitakubadilisha wewe, usitarajie itabadilisha mtu mwingine. Kwa hiyo ninasoma neno kwa ajili kwanza ya kujijenga binafsi pasipo kufikiria kuhubiri mtu mwingine. Na ndio nakwambia Wakolosai 3:16, Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Hiyo ndio kitu ya maana na ya muhimu. Sasa leo tunaenda tuko tu katika homiletics. Tunataka kuingia pointi ya tatu sasa, jinsi ya kuandaa ujumbe, mahubiri. Vipi sasa naweza kutayarisha mahubiri yangu? Nilishajua nina mwito, ninajua mnapenda mahubiri yake, lakini vipi naweza sasa kutayarisha, kuandaa mahubiri yangu na mahubiri yangu ikuwe na nguvu, ibariki, iponye, ikomboe, ibadilishe maisha ya watu. Kuna mambo mbili ya kwanza ninapenda kuitoa haraka haraka kwa mtu anataka kuhubiri na hata kwa mtu anataka kuimba. Kuimba ni kuhubiri. Mara mingi kuna watu mtazamo mbili. Kuna watu wanasema unapotaka kuhubiri hakuna sababu ya kuandaa message. We simama tu kwa madhabahu na Roho Mtakatifu atakupatia maneno, kama vile Yesu alisema mnaposimama msijiulize mtasema nini. Lakini Yesu hakusema tunaposimama, alisema tunaposimama tunaposhtakiwa mahakamani. Hakusema tunasimama kwa madhabahu, mnaposhtakiwa msijiulize mtasema nini. Kuna tofauti ya kusimama unashtakiwa na kusimama ukitaka kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri, kufundisha, kuimba neno ya Mungu. Ni vitu mbili tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanasema wewe tu simama kwa madhabahu, Mungu hapo hapo ataanza kukupa maneno.
Mtegemea Roho Mtakatifu wana mia mara mia, 100%, ataanza kukupa mavazi, ataanza kukupa hivi. Na wengi wamejaribu kufanya hivyo, mwisho ya siku hawatokee kuwa wahubiri wazuri, mwisho ya siku hawajenge na watu kubarikiwa. Mtazamo wa pili, wengine wanasema inahitaji kujiandaa tu kutegemea akili yako na masomo yako. Kwa hiyo unakaa unaanza kuprepare, unatayarisha, nataka kuhubiri upendo. Unaenda upendo maana yake nini? Unaongea kuna aina nne ya upendo: love agape, love tema, love phileo, love eros. Unaandaa na akili yako bila kumtegemea Mungu. Aina ile ya matayarishi, ujumbe inaweza kuwa mzuri, lakini ikakosa kugusa mioyo ya watu, kwa sababu ni Mungu peke yake anajua gisi ya Roho Mtakatifu. Biblia ndio inasema atatuhakikishia juu ya haki, kweli na hukumu. Ujumbe unaokuwa na nguvu ni ujumbe unasukumwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, si ya kutegemea elimu yetu. Sasa tunataka kwenda sasa kuona ni vipi tunaweza kuandaa ujumbe mzuri. Kwa kuandaa ujumbe mzuri kunahitaji mambo ine kubwa, na katika hayo mambo ine kubwa tutaenda kusoma kuona jambo la kwanza. Tachukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Nehemia sura yake ya pili. Nehemia sura yake ya pili mlango wake wa 11 hadi 12. Nehemia chapter 2. Nehemia chapter 2 verse 11 to 12. Néhémie chapitre 2 verset 11 jusqu'à 12. Basi tutaenda kusoma katika kitabu ya Nehemia sura yake ya pili mstari wake wa 11 hadi 12. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hilo alilotia Mungu moyoni mwangu. Nilienda kwa ajili ya Yerusalemu, nitendee kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila ni mnyama yule nilimpanda mwenyewe. Amen. Mahali tunatoka kusoma maandiko matakatifu, lazima nirudie historia kidogo. Mtumishi wa Mungu Nehemia, nchi ya Israeli ilipigwa, na walipopigwa wakabebwa katika nchi ya kigeni wakiwa watumwa. Lakini walipofika kule, Nehemia kwa sababu alikuwa anapenda Mungu na kuogopa Mungu, Mungu akampatia kibali, yeye akapata kazi ya kuwa na msavu mfalme, kuwa mtu anayempatia mfalme chakula, inatengenezwa mvinyo, chakula, yeye ndio alikuwa anapelekea. Na manchi mingi wanafanya hivyo, wanaweka wageni kwa ajili ndio mtu ahusike kuwa anapatia mfalme chakula, wakiogopa mwenyeji anaweza kushawishika na ndugu zake, anaweza kushawishika na wanasiasa na akaweka kitu kibaya ndani ya chakula ya mfalme. Na Nehemia, unajua unapomsavu mfalme chakula, maji, kinywaji, upende usipende, hata iwe nchi kidogo kiasi gani, maisha yako wewe inakuwa mzuri. Una mshahara mzuri, una nyumba nzuri, una gari nzuri, una kila kitu. Na mtu kama huyu kwake ilikuwa ni kushukuru Mungu kila siku tu, Bwana asifiwe, nashukuru Mungu katika nchi ya kigeni, ndugu zangu wetu wengine ni watumwa, kule kwetu watu wameteseka, lakini mimi namshukuru Mungu. Lakini Nehemia hata alikuwa na maisha mazuri ndani ya moyo wake, usiku na mchana alikuwa nafikiri ndugu wa kwao kule walibaki katika taifa ya Israeli, anakumbuka hali yao iko vipi, wanaishi namna gani. Lakini sasa hakuna chochote anaweza kufanya kwa sababu hana habari kamili kuhusu mambo ya kule kwa ndugu zao.
Na Biblia inasema siku moja Mungu akaruhusu wa ndugu zake kutoka kwao Israeli, Yerusalemu, mmoja kazini yake kwa jina yake Anani, akaja huku mahali walipokuwa. Na alipofika Nehemia mara moja akamuuliza pale, amwelezee sifa, amwelezee kibali yenye amepata kwa nchi ya kigeni, amwelezee kuhusu mali iko nayo. Akamuuliza, vipi ndugu zangu waliobaki katika taifa ya Israeli, na vipi ukuta mji wa Yerusalemu na malango ya iko vipi? Na alipouliza Nehemia akamwambia, watu waliobaki kule walibaki wako kwa shida na ziki mingi. Namba 2, ni kama tu tuseme sisi tuko kwa nchi ya kigeni na ndugu zetu Kongo kule wanateseka. Kaambia watu waliobaki kule wako kwa ziki na matatizo mingi. Namba 2, ukuta wa Yerusalemu ubomolewa. Namba 3, na malango yake imechomwa na moto. Nehemia aliposikia hiyo habari akafanya siku mingi katika kulia, kuomba na kufunga, akitubu, akililia Mungu kwa ajili ya taifa ya Israeli. Na mwisho ya siku alipomaliza kufunga na kuomba, akaenda kwa kazi yake ya kuweza kumpatia mfalme chakula. Na mfalme alipomuona akaona sura yake haina furaha, si mgonjwa lakini ni mtu ana furaha. Mfalme akamuuliza, unaonekana sura iko nyonge, lakini haonekane mgonjwa, tatizo ni nini? Nehemia akamweleza, mwambia, nitakuwaje na furaha wakati mahali makaburi ya mababa zangu kule libaki mambo si mzuri, nitarudia kule baadaye. Mfalme akamruhusu aende. Na Nehemia alipoenda Yerusalemu, alipofika Yerusalemu, unisikilize mzuri unanifuata, akafanya siku 3 bila kuonana na mtu yeyote, bila kuambia mtu yeyote kitu chochote sababu ya yeye kuja na kwa nini anakuja. Sasa bila sasa akafanya siku 3 bila kuambia mtu chochote kile Mungu aliweka ndani ya moyo wake. Nini kile Mungu aliweka ndani ya moyo wake? Hata alikuwa kwa nchi ya kigeni, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anajisikia kuna mtu wa ndani kwa anamwambia lazima arudi kuja kujenga tena upya mji wa Yerusalemu. Kwa ujumbe kwa mtu kuwa mhubiri mzuri, kwa kutayarisha mahubiri mzuri, kuna pointi 4. Pointi ya kwanza tunaita conception au kuconceive, kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Na mtu kama Mungu nasema anaongea kwa njia 14, lakini naweza kupatia njia rahisi rahisi. Hapa Nehemia yeye alipokea ujumbe, alipata mawazo. Kuna mawazo ya aina tatu. Kuna mawazo ya kimungu, kuna mawazo ya kishetani na kuna mawazo ya kibinadamu. Sasa nitajuaje hii ni mawazo ya Mungu? Ujumbe inatokana na kupata mawazo. Unaona hii andiko kuhusu upendo, unasikia umaskini, unasikia wazo magonjwa. Sasa yeye alipata wazo, mbingu ilimletea, akupokea unabii, lakini alipata mawazo. Unisikilize. Na hakuna mtu, njia rahisi Mungu anaongea na watu, Mungu analeta mawazo. Nehemia alipokea mawazo. Lakini nitajuaje hii ni mawazo ya Mungu? Nakwambia kwa kuhubiri vizuri. Nasema tuko naongelea jinsi ya kuandaa sasa ujumbe, message. Vipi naweza kuandaa message yangu na ibariki kanisa, ibariki watu, ijenge watu? Kwa kuandaa message vizuri inahitaji mambo 4. Jambo ya kwanza ndio tunaita conception au kupokea ujumbe sasa. Na vipi Mungu anapeana ujumbe? Nasema siyafika kwa hiyo somo. Mungu anaongea kwa njia 14, lakini hapa tumeongea Nehemia sura ya 2 mstari wa 11 12. Mungu aliweka ndani ya moyo ya Nehemia, aliweka mawazo, aliweka mawazo. Kila asubuhi, kila mchana anafikiria mawazo vile anaweza kurudia kwao, kwenda kujenga nchi ya kwao. Hata hakukuwa waziri, hata hakuwa mwanasheria, lakini yeye alikuwa anampatia tu mfalme chakula.
Na mawazo na watu wengi sote Mungu huongea na sisi kupitia mawazo. Lakini nikushauri vizuri na nikwambie kuna aina tatu ya mawazo. Kuna mawazo ya Mungu, kuna mawazo ya shetani na kuna mawazo ya kibinadamu. Sasa nitajuaje hii ni mawazo ya Mungu? Na nitajuaje hii ni mawazo ya shetani? Na nitajuaje hii mawazo ni ya kibinadamu? Mawazo ya mtu na mawazo ya shetani inakuwa na picha moja peke yake, lakini mawazo ya Mungu inakuwa na picha mbili. Na ndio maana mawazo ya shetani na ya kibinadamu ni rahisi kuifanyia kazi kwa sababu ina picha moja. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Mithali 14:12, njia moja kwa macho ya binadamu inaonekana mzuri, lakini mwisho yake ni mauti. Mawazo yote ya kimtu ya kibinadamu na mawazo yote ya kishetani inaoneshaka tu ni mzuri. Nitaenda mahali fulani, nitafanya hiki na itakuwa mzuri. Nikupatie mfano, shetani akamletea Hawa mawazo, kila tunda utakuwa kama sawa na Mungu. Hiyo ni mawazo. Na mara mingi hiyo mawazo ya hii mawazo ya kishetani kwa inaenda kinyume na neno ya Mungu. Lazima mawazo yote ya shetani kuna kufanya inaleta ni kinyume na neno ya Mungu. Hiyo ni mawazo ya kishetani. Mawazo ya kibinadamu inaweza kuonekana hata iko sawa na neno ya Mungu, inakuonyesha ni picha nzuri, lakini kiukweli ni njia ya upotevu. Sasa Biblia inasema njia moja kwa macho ya binadamu. Adamu na Hawa, Biblia inasema walipoona tunda wakaona tunda ilikuwa nzuri kula, lakini hawakuwa wanajua matokeo yake kwamba watakufa. Na ndio maana watu wengi wako tayari kufanya mawazo ya kishetani na mawazo ya kibinadamu. Unaweza ona ni mzuri tu kwenda Marekani, lakini bila kujua matokeo yake itakuwa nini. Unaweza ona tu ni mzuri kufanya hiki na hiki, lakini bila kujua matokeo. Na ndio watu wanaikimbilia na kuifurahia sana. Nilipoenda Marekani hapa, nilikuta ndugu zangu wawili wananifuata kwa hoteli, wana miaka 14 Marekani, wanakuja kuniomba pesa kwa hoteli. Nilishtuka sana. Miaka 14 years in US. Nilifikiri mnakuja kuniona mimi ndio mnaweza kunibariki, lakini mnakuja kuambia tunateseka hapa, tuko na shida hapa. Sasa walipoenda kule waliona ni mawazo mazuri, lakini tulipofanya nao, tulifanya nao prayer and fasting. Mungu hakuwa anataka waende kule, na kabla waende kule kulitokea shida kubwa Kinshasa. Waliuza nyumba yao, ugomvi kubwa, na ilileta shida kubwa. Na hiyo yote Mungu alikuwa anawazuia wasifanye hiyo mawazo yao, na walipoenda kule hakuna matokeo yote mazuri. Lakini mawazo ya Mungu inakuwa na picha mbili, na mara mingi watu hawafanyie mawazo ya Mungu kazi, kwa sababu ina picha positive na ina picha negative. Picha positive kwa Nehemia. Nehemia aliona anapata, Mungu ameweka mzigo mawazo, arudie kwao kwenda kujenga Jerusalem. Ni mawazo mazuri kwamba anataka kurudisha kwao kujengwa ukuta ya Jerusalem ijengwe, malango yake ijengwe, watu warudie kwa furaha na amani, ndugu zake watoke katika shida na ziki. Lakini hatari ya hii mawazo, nisikilize, hiyo kwenda kumwambia mfalme anataka kurudi kwao kwenda kujenga ilikuwa uasi, kwa sababu huyu mfalme yeye alikuwa anampatia maji, alikuwa anampatia chakula, ndio alikuwa anatawala kule kwao. Kwa hiyo ilikuwa kama anataka kufanya rebellion, kuasi. Kwa hiyo anapotenda na hii mawazo mbele ya mfalme, ikikosa kibali anashikwa mara moja, anafungwa, anatupwa ndani na anauawa, kwamba anataka kutoa hii koloni ya Waisraeli waliokuwa wanatawaliwa na mfalme, anataka kuwarudisha kuwa free. Na ndio mara mingi watu wanaogopa kufanya mawazo ya Mungu. Unaweza Mungu akwambia anzisha kanisa, unajiuliza sina hiki, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Sasa unabakia na mawazo, mwisho ya siku nguvu ya hiyo mawazo inafanya. Mawazo ya Mungu inakuwa na nguvu. Inakuwa na nguvu kwa sababu iko na kushawishi anzisha. Lakini utaposita kwa sababu uko naangalia kila siku upande negative, negative, negative. Mwisho ya siku ile nguvu, moto ya hiyo mawazo inakuja, inadidimia, inaisha na inafanya nini? Inapotea na inaishia vile. Na siku ya mwisho Mungu hatakuelewa. Unaweza kupatia, ni vigumu kufanyia mawazo ya Mungu kazi.
Sasa mtu wa kupata ujumbe, Mungu analeta mawazo. Nehemia akapata mawazo. Na mnaweza ukasikia kasauti kandani, lakini mara mingi watu wanashindwa kufanyia sauti ya ndani ya kiungu kazi kwa sababu ina upande negative na upande positive. Waisraeli walipoenda kupigana vita na Wafilistini, kwa nini hawakupigana for 40 days, siku 40? Kwa sababu Goliati alijitokeza. Na hata mfalme aliweka prize, mwenye atapiga Goliati hata kuwa hivi, hata nitampatia binti yangu na ataoa mtoto wa mfalme, familia yake haitalipa ushuru, nitamweka moja wa wakubwa. Lakini hii ni mawazo inakuja hapo. Lakini kila mtu alikuwa anaangalia upande negative, na hao wote wameambiwa hivi, hakuna raia, wote ni wanajeshi, na si vita yao ya kwanza. Lakini walikuwa wanaangalia upande positive, wakaenda kupigana, wakimpiga Goliati atakuwa mke wa mfalme. Hiyo ni upande positive. Akimpiga Goliati, familia yake haitalipa ushuru. Kwa hiyo atatoka kuwa mwananchi kuwa wenye nchi. Wananchi ndio wanalipa ushuru, lakini wenye nchi hawalipi ushuru. Marais, mawaziri, mawabunge wale hawalipi ushuru. Namba 3, atakuwa mmoja wa wakubwa katika jeshi. Hiyo ilikuwa upande positive na ni mawazo ya Mungu. Lakini upande negative ya hiyo mawazo yenye mfalme alileta kwamba yule wanataka kwenda kupigana naye Goliath ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ya Goliath, alianza vita akiwa kijana na sasa ni mtu mzima, kwa hivyo ana experience ya vita. Ogopa mtu mwenye kuna experience, anajua experience ya biashara, experience ya hii, experience ya hii, anajua inaanzaka hivi, inaendaka hivi, inaendaka hivi, inaishiaka, ukiona hivi ni hivi, ukiona hivi ni hivi, ukiona hivi ni hivi. Hata kuajiriwa kazi yote wanakuuliza una experience ya miaka ngapi. Hasa mara mingi watu wanafeli kwa kazi ya Mungu kwa sababu hawana experience. Lakini namba 2, sifa ya pili ya Goliati ndio ilikuwa inatisha kupita yote. Tangu utoto anaanza vita mpaka vile afike mtu mzima, hakuna vita Goliati amepigana na kupigwa, yote anashindana. We ukijitoa, na ndio ilisababisha sana Waisraeli wote waogope kwenda kupigana naye. Kwa hiyo ulikuwa unapojitoa kwenda kupigana na Goliati, umejisacrifice kuwa marehemu. Na ndio kiburi Goliati alikuwa nao, anajitokeza kule upande wa Filistini, anasema mtoe mtu, kwa sababu yeye hakuna vita amepigana na ameshindwa. Lakini Daudi alipopelekea ndugu yake chakula akapata mawazo, kasema anasikiliza maneno yoyo, anapata mawazo. Kwa hiyo ujumbe naanza na kupata mawazo, unapata neno, unasikia jambo fulani nakuja, lakini mtu ana conceive ana conceive akiwa mbele ya uwepo wa Mungu. Unapoomba, unapokuwa mbele ya uwepo wa Mungu, unasoma neno ya Mungu, unaona Mungu anaanza kukuletea mawazo. Ninakumbuka miaka kadhaa ilipita, nilipata tu, na ni andiko simple, kila siku naisomaka kwa miaka mingi, nikasoma tu oh, hapo mwanzo. Sasa inakuja hapo mwanzo, hapo mwanzo. Sasa nikapata mawazo. Inayo mawazo nikaanza kupata, nikaanza ni mwanzo gani? Mungu tunayemuomba, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia hana mwanzo na hana mwisho. Sasa hii Biblia inaposema hapo mwanzo ni mwanzo gani? Kakiwa ugundua ni mwanzo ya uumbaji. Mungu aongelee mwanzo yake. Yeye hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ni yule yule jana hata milele. Nikapata mwanzo ya uumbaji. Hapo hapo polepole naanza kupata, inapanuka hiyo mawazo, inapanuka mawazo. Nehemia alipata mawazo. Na tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, tukiwa nasoma neno ya Mungu, pointi ya kwanza, kama mtu anataka kutengeneza ujumbe mzuri, inahitaji ya concept, apokee, kuconceive, apokee wazo kutoka kwa Mungu. Na unapopokea hiyo wazo, ukikosa kuifanyia wazo kazi, haiwezi kufanya chochote. Sasa napata wazo upendo, naiandika mara moja. Nataka sasa ipanuke. Nikishapata mawazo, aidha wazo ya imani, aidha wazo ya silaha ya kiroho, aidha wazo ya upendo, aidha wazo ya imani, utapita pointi ya pili yenyewe tunaitwa composition. Utaanza sasa kuchukua mawazo inayofanana na hiyo neno, unaiandika kwa pembeni. Upendo, kama vile nakwambia, mimi nilipata wazo miaka kadhaa ilipita, Mwanzo. Na ni kitabu tunasoma, kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo. Sasa mwanzo. Mwanzo inakuja, inakuja. Mawazo kama ni mawazo ya Mungu inakuja na nguvu, inakuja na kasi, na lengo inakuja na nguvu na kasi, iko nataka uipitishe katika hatua ya pili, uanze kuichambua. Ndio inaitwa composition. Sasa nilipochambua nikaanza kupata vitu mbili ya kwanza. Kitu ya mbili ya kwanza nilipata hapo mwanzo. Aongelee mwanzo ya Mungu, lakini mwanzo ya uumbaji. Lakini kitu ya pili nikapata, na ndio ikasababisha sasa igeuke kuwa somo. Hapo mwanzo mbingu na nchi ilikuwa tupu, haikuwa na kitu. Kwanza roho ya Bwana ilikuwa inatulia juu ya kilindi ya maji. Kwa hiyo hii mbingu na dunia yote ilikuwa inashikana, yote ilikuwa maji. Na baadaye Mungu akaiseparate, maji moja akaweka juu, maji moja akaweka chini. Lakini hapo mwanzo Mungu akajipata akiwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, mbingu na nchi ilikuwa tupu, haikuwa na kitu. Hakukuwa mwezi, hakukuwa nyota, hakukuwa jua, hakukuwa samaki, hakukuwa nyama, hakukuwa binadamu, hakukuwa miti, hakukuwa madini, hakukuwa chochote. Na kama Mungu mwanzo hakuwa na kitu, kwa hivyo Mungu hakuwa kitu. Kwa kuwa kitu inategemea una nini. Ni mwanzo, lakini ni maisha ya mwanzo. Namba 2, Biblia inasema kila kitu haikuwa na form. Unajua kama una kitu unaishi maisha isiyo na mpangilio. Unakula kile unakutana nacho, unavaa kile haukubali, hata hutaki unakivaa, unatembelea vitu hutaki, unaishi kwa mtaa hutaki, kwa sababu kama una kitu unakuwa na maisha isiyo na form. Namba 3, Biblia inasema kila kitu kilikuwa dark, giza. Giza ni kazi ya shetani. Kwa hiyo kama mtu hana kitu, maisha ni maisha inakataa. Kila kitu akijaribu biashara inakataa, kuajiriwa inakataa, akae Afrika inakataa, ende Ulaya inakataa, fanye kazi ya Mungu, kila kitu inakataa, kila kitu iko dark, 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 dark. Lakini hii ndio maisha ya mwanzo ya Mungu. Sasa hiyo ndio neno nilipataka mwanzo katika kuomba, mwanzo. Na ni neno tunasoma kila siku, na neno tunaipitia kila siku, lakini Mungu anaweza kuiweka ndani ya moyo wako, anafanya ilipuke, iwe na uzito. Lakini Mungu anataka upitie hatua ya pili, uanze kufanya kitu inaitwa composition, uanze kuichambua, uanze kuichambua, kuichambua, kuichambua. Nakumbuka nilipokuwa naanza somo kufundisha kuchagua mchumba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nakwambia kwa kila kitu kwa maisha, jaribu masomo, jaribu kwenda Ulaya, jaribu kuwa daktari, jaribu kufanya kitu chote, jaribu. Lakini kuoa na kuolewa usijaribu, lazima iwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu akaanza kunionyesha, ukisoma kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, watu hawaoe kama vile sisi Wakristo tunaoa leo. Kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, hakuna mtu ameoa kwa ndoto, hakuna mtu ameoa kwa maono, hakuna mtu ameoa kwa unabii. Lakini watu walikuwa wanaoa sawa sawa na neno ya Mungu. Na kwa kujua mwanamke huyu Mungu amekuchagulia na mwanaume huyu Mungu amekuchagulia, kuna mambo 11. Sasa ndio Mungu akaanza kunipatia neno ya kwanza, naoa na naolewa kwa sababu napenda. Lakini nikaanza hiyo neno kupenda, kupenda. Pole pole kaanza kuklika, kupumzika. Mungu akaanza kuambia hakuna tu upendo moja, kuna aina nne ya upendo. Love agape, love tema, love phileo, a love eros. Sasa mwanzo Mungu anaweka Nehemia anasema nilipofika Jerusalem hakuna mtu yoyote nilikuwa nimemwambia. Baada ya 3 days mawazo Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ujumbe naanza na mawazo Mungu ameweka ndani ya mtu. Mungu anaweza kuleta verse, Mungu anaweza kuleta picha, Mungu anaweza kukuletea hali fulani, analeta mawazo fulani. Sasa nikishapata hiyo mawazo, lakini hii mawazo, verse, hali inapatikana wakati mtu yuko katika kuomba. Sasa nikishapata mawazo, nikishapata verse, nikishapata hali, hatua ya pili naanza kuichambua sasa pole pole, kuichambua pole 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 pole, pole pole. Mafundisho yangu yote mimi nafundisha inaanzaka napata saa zingine andiko moja au ninapata hali moja. Na siku ya kwanza, kwa sababu ingali conception nimepokea, unaweza ukuta naiongea kwa dakika 10 maneno inaisha. Lakini ukiendelea kuichambua ndio composition. Unaanza kuichambua, unakuta siku ya pili unapata maneno, ukitaka kuongea dakika 30 muda inakuwa kidogo. Ukiendelea kuichambua, ukiongea dakika 100 muda inakuwa kidogo. Mwisho inageuka seminar, mwisho inageuka kwa mafundisho mtu anaweza kufundisha mwezi mzima, mwezi mzima. Kwa hiyo kusudi mtu aandae ujumbe vizuri, leo tuko naongelea comment préparer un bon message. Vipi naweza kuandaa ujumbe mzuri ikabariki, ikajenga watu wakabarikiwa na kuinuliwa. Kusudi mtu aandae ujumbe mzuri inahitaji mambo 4. Jambo ya kwanza, lazima mtu a concept, apokee. Kwa sababu tunasema tunataka kufundisha neno ya Mungu, atufundishe maneno yetu. Lazima Mungu ndio akupe hiyo neno. Na njia rahisi sana Mungu anapeana, nakwambia Mungu anaongea kwa njia 14. Njia 7 rahisi na njia 7 ngumu. Hapa Nehemia sura ya 2 mstari wa 11 12, Mungu aliongea na Nehemia kwa njia rahisi. Nehemia akasema, mawazo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu sikuwaje hata mtu yeyote. Moja ya njia Mungu anaongea na watu, anatumia mawazo, analeta wazo. Lakini nakwambia wazo yote ya Mungu ina picha mbili, na wazo ya shetani na wazo ya binadamu ina picha moja. Na ni rahisi kutumia wazo ya kibinadamu na wazo ya kishetani kwa sababu inaonyesha picha moja, inaonyesha tu. Biblia inasema Adamu na wakaona ilikuwa nzuri. Mawazo yote ya binadamu inakuwa nzuri, lakini matatizo hatujue matokeo. Ndio maana waliona tunda ilikuwa nzuri kwa kula, wakaikula. Na ndio nakwambia Mezali 14:12, sasa njia moja kwa macho ya binadamu inaonekana ni nzuri. Mawazo ya binadamu ni rahisi kuifanyia kazi. Mawazo ya shetani ni rahisi kuifanyia kazi kwa sababu inaonyesha upande positive. Lakini mawazo ya Mungu ni ngumu kuifanyia kazi kwa sababu inaonyesha picha mbili. Inaonyesha upande positive na inaonyesha upande negative. Upande positive kwa Nehemia, nakwambia kurudia kwenda kujengwa kwao ilikuwa nzuri. Kufanya Waisraeli watoke kwa utumwa ilikuwa nzuri. Kurudia kujenga ukuta wa Yerusalemu ilikuwa nzuri. Kurudia kujenga malango yake ilikuwa nzuri. Kurudia hekalu irudie kama vile ilikuwa zamani ilikuwa nzuri. Kwa hiyo alikuwa anawarejeshea Mungu. Lakini hatari ya mawazo yake peke yake ilikuwa upande mmoja, kwamba atapopeleka hiyo mawazo mbele ya mfalme, kwa sababu mfalme ndio anahitaji amruhusu, ilikuwa kufanya kitu inaitwa rebellion, kuasi. Na kama mfalme asingekubali, Nehemia angeshughulikiwa. La, tunapopata mawazo tunapita hatua ya pili. Utakuta Nehemia hii mawazo hakuipata kwa chapter 2, aliipata kwa chapter 1 hiyo mawazo. Na alipopata hiyo mawazo, lakini alikuwa anashindwa kuifanyia hii mawazo kazi, kwa sababu hakuna composition. Ana miaka mingi afikake kwao, hana habari ya kwao. Sasa ataanza kuifanyia kazi, ilibidi asubiri mpaka mtu atoke kwao. Kazi Anani. Anani alipofika akamuuliza habari ya Yerusalemu, vipi mji, wale waliobaki kule. Alipopata mawazo sasa, hiyo sasa ya kuunganisha kusudi mawazo ifanye nini? Ipanuke. Unaweza kupata mawazo upendo, lakini hujapata maneno ya kuunganisha itakayetengeneza sasa ujumbe. Alipopata maneno sasa ya kuunganisha, ndio akaomba, akaona asiku atajipresent kwa mfalme, anajua ataanzia wapi, ataenda wapi, itakuwa wapi, itakuwa wapi. Nakuta mtu anaweza kupata mawazo ya Roho Mtakatifu, lakini anakosa vitu zaidi. Nataka kuongelea kujazwa na Roho au faida ya kujazwa na Roho, lakini unapotaka kusimama haujapata vitu mingi. Kama mtu ulihitaji kupata vitu mingi, sasa ulihitaji anza kwanza ujue kuna tofauti kupokea Roho, kubatizwa Roho, kujazwa Roho. Ni vitu tatu tofauti. Ongelea wakati gani mtu anapokea Roho na faida ya kupokea Roho. Ongelea wakati gani mtu anabatizwa na Roho na faida ya kubatizwa na Roho. Ongelea wakati vitu gani kujazwa na Roho na faida ya kujazwa na Roho. Lazima upate vitu ya kuongezea, ndio inaleta composition. Na nikishapata composition, naenda kwa pointi ya tatu.
Sasa naenda kitu inaitwa construction, kujenga. Nataka kujenga nyumba. Tuseme kwa mtu kujenga nyumba anapataka mawazo, nataka kujenga nyumba. Lakini katika kutaka kujenga nyumba anaanza kutafuta vifaa, anatafuta matofali. Kuwaza kujenga nyumba ndio tunaita ku concept, kupokea mawazo. Lakini namba 2, ukishapata mawazo ya kujenga nyumba unaanza sasa kutafuta vifaa. Hiyo ndio composition. Natafuta mbao, natafuta cement, natafuta tofali, natafuta hiki na hiki. Nikishavipata vyote ndio napita hatua ya tatu, inaitwa construction. Tunaanza sasa ujenzi ya nyumba. Kwa sababu tuna matofali, tuna cement, tuna mahali maji tunaipata, tuna vyuma, tuna misumari, tuna mbao, tuna kila kitu. Sasa nyumba inaanza kujengwa, inajengwa, inajengwa mpaka inasimama, watu wanaona inapendeza. Lakini ile nyumba inajengwa ni mawazo. Hii ndege tunaona inapita hapa nje ni mawazo. Hiyo magari inapita hapo ni mawazo ya watu. Watu walipata mawazo. Na kuna mawazo mingi Mungu analeta kwa maisha yetu yenyewe tunashindwa kuifanyia kazi. Na mawazo yakifanya mwezi moja, miezi mbili, mwaka mbili, au ukifanyia kazi, Mungu anakuona uko irresponsible. Na kwa nini unakosa kuifanyia kazi? Kwa sababu kila siku uko unaangalia upande negative. Na wakati wote utaangalia upande negative kwa mawazo ile Mungu analeta ndani yako, nguvu ya kuanza kile kitu kitashindikana. Nguvu ya kuweka kile kitu kwa matendo, ile mawazo itakataa. Nilipokuja Tanzania, wakati nilianza kuja nikiwa bado Nairobi na kanisa, Mungu akaweka mawazo akaniambia, si unabii, nataka uanzishe kazi Dar es Salaam. Na nilipofika Dar es Salaam, kitu ya kwanza nilikumbana nayo kwanza, nakosa nyumba. Nina pesa lakini nyumba ya kulipa sipati. Nilikuwa na pesa mzuri. Nilipofika nilikuwa na zaidi ya dola hata 80,000, 80,000 dollars. Tunatafuta nyumba, tunalipa madalali, kutafuta nyumba ipatikane. Nikajikuta naishi kwa mtu. Nilipoishi kwa mtu miezi 3 nikapata nyumba, nyumba ya kwanza. Lakini mtaa haikuwa mzuri sana. Namba 2, nikakumbana na tatizo ya pili na mawazo. Mawazo ya Mungu inakutana na changamoto. Na ukiangalia ile upande negative hauwezi kuifanyia kazi hata siku moja. Nikakutana na tatizo ya pili, sipate gisi ya kuweza kupata kibali, work permit, kibali ya kufanya kazi. Wachungaji wote waliokuwa wananijua wakati nilikuwa natoka Nairobi nafanya mikutano, waliposikia nahama Dar es Salaam, wote wakanikataa. Kila mtu akawa na hofu, akafikiri nataanza kanisa, kwa hiyo nitachukua washirika wa makanisa yao. Nikafanya mwaka mmoja na nusu sipate kibali ya kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa miezi 3, naenda Nairobi, mwezi 3, naenda South Africa, kutoka kusudi nirudie tena. Niko tu na visa ya entry ya visa ya visiting, lakini siko resident. Lakini tuliendelea kuomba, mbia Mungu wewe ndio uliweke mawazo, na tuko naitafutia kuifanyia kazi, kucompose, kutaka kuijenga. Lakini mwisho ya siku Mungu alisaidia. Mtu mwenyewe from nowhere hakuwa ananijua, walinitambulisha kwake, nilimweleza mawazo yetu, ile kazi tuko nataka ya kufanya hapa, akakubali kutupatia cover na tukapata kibali. Lakini tukakuwa kutana na changamoto ya tatu, baada ya kupata permit, kutafuta mahali ya kuweka kanisa. Tulipata ukumbi ya kwanza wiki 2 tu, watu wakachochea, wakatutoa kwa hiyo ukumbi. Tukarudisha ushirika nyumbani. Tukasema hii mawazo tusiiachie. Mawazo ile Mungu anaweka ndani yetu inaweza kuwa ya neno, inaweza kuwa ya andiko, njoo ujumbe, njoo message. Hata Mungu anamwambia Habakuki, uiandike. Unapopata message kwa Bwana uiandike. Ukishaandika uifanyie kazi. Mungu anaongea na sisi kupitia mawazo sana. Lakini mawazo ya Mungu ina upande positive na ina upande negative. Kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, wakati ile idea unataka kuiweka kwa matendo, shetani anakuonesha upande negative. Anakuambia hii haijakuwa, hii haijakuwa.
Lazima kuwa ukuwe na hiki, ukuwe na moja ya pepo kubwa sana kwa kazi ya Mungu ni kuahirisha jambo. Mawazo ya Mungu si ya kuahirisha, inafanyiwa kazi. Na tulianza kwa nyumba kama mchezo, tukiwa naomba kwa nyumba mwezi mmoja, miezi mbili, nikapata mawazo, nikaenda kuona mtu mmoja ana ukumbi yake, kaambia nataka kukodesha au niuzie. Akaambia nakupatia free. Akaambia unipatie mwezi mzima niombe kwanza, niangalie ile mawazo. Mimi nilienda na idea mbili. Ambia nataka unikodishe ukumbi yako kwa sababu ifanye kazi. Alijenga kanisa lakini haikuwa inatumika. Ambia unikodishe au kama ukijisikia kuniuzia uniuzie. Baada ya mwezi mmoja aliniita, nilikuwa nje ya nchi. Akanipigia simu nikamwambia niko nje ya nchi. Akaambia ukirudi unione. Akaambia Mungu ananiambia nisikuuzie na Mungu ananiambia nisikukodishe, lakini mimi nakupatia ufanyie kazi ya Mungu. Na tukaweka kanisa pale. Na kazi ya Mungu inaendelea. Na ilianza kama mchezo kwa mawazo. Sasa Mungu weka mawazo. Kama mtu anataka kuwa mhubiri mzuri, mawazo yote Mungu analeta unaiandika. Lakini baadaye unaanza sasa kuichambua composition. Kunahitaji nini kwa hiyo? Kunahitaji nini? Kunahitaji nini? Ni kama vile mtu unajenga nyumba, unataka kujenga nyumba tu vile nakwambia. Unapata mawazo ya kujenga nyumba. Hasa nahitaji mbao, nahitaji kiki, nahitaji hiki. Unaanza kutafuta moja baada ya nyingine. Na ukishapata kila hayo, ndio pita pointi ya tatu, pointi ya ujenzi. Uanze kuiunganisha sasa hiyo message. Unapoiunganisha inashika, na unapoisha kuiunganisha, kwa hiyo katika kuiunganisha inaunganishwa kwa mifumo tatu au kwa mifumo mbili. Mfumo ya kwanza inaweza kuwa na pointi tatu, mfumo ya pili inaweza kuwa na pointi nne, lakini mhubiri mzuri kupita wote ni yule kuna pointi nne. Mhubiri wa kawaida lakini pia ni baraka anakuwa pointi tatu. Atakuwa na introduction, atakuwa na development na atakuwa na conclusion. Kwa hiyo ndio vitu tatu inapatikana. Lakini kwa mwalimu mzuri atakuwa na pointi nne. Atakuwa na introduction, atakuwa na neno ya msingi more clear. Sema nataka kuongelea upendo, anaanza kwa kuchambua neno upendo. Number 2 atakuwa na development. Number 3 atakuwa na ndio uzuri ya Apollo kushinda Paulo, atakuwa na ushuhuda. Anafundisha, anafundisha, kisha analeta ushuhuda inayofanana na hiyo jambo. Mtu anaweza kukosa kusikia vizuri katika maneno ya Mungu, lakini ushuhuda akaishika na akaelewa kile mtu alikuwa anafundisha. Na mwisho atakuwa na kitu inaitwa conclusion, kwamba nilikuwa naongelea, nilikuwa nafundisha, nilikuwa nafundisha, na kila wakati mnaona nafundisha kule mwisho naambia acha nirudilie, nilitaka kusema kwa conclusion. Mtu anaweza kusikia kile chote mtu alitaka kufundisha. Sasa nikishapata hii point ya kwanza, conception, napokea message. Kwa mtu mwenyewe anakomaa anaweza kupokea kwa njia yote 14. Njia saba ngumu, unaweza kupokea message kwa ndoto, ni njia ngumu. Kwa sababu kuna ndoto na ndoto ya aina tatu. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu, kuna ndoto kutoka kwa shetani, na mambo tunayozungumza mchana unaweza kuiota usiku. Sasa kama mtu hajakomaa sana, atashindwa kwanza kujua ni ndoto ya Mungu, ni ndoto ya shetani au ni ndoto ya kibinadamu. But second, hata kama ni ndoto ya Mungu, 95% ya ndoto ya Mungu inahitaji interpretation. Farao akaota ng'ombe saba wadogo wa kukonda wanameza ng'ombe saba wanono, na bila kuonesha dalili yoyote kama wamekula chochote. Na ndoto imetoka kwa Mungu. Waliita waganga, waliita wachawi wote wa Misri kuya kuita, ilishindikana, ikasababisha wamtoe Yusufu wapi? Jela. Kwa hiyo ni njia ngumu. Maono pia ni njia ngumu. Ufunuo ni njia ngumu. Revelation, kitabu ya ufunuo tumepewa, lakini ukipatia mtu aanze kuifundisha ni shida, kwa sababu inafunikwa, inahitaji iwekwe naked, ifunguliwe. Hiyo ni njia sasa. Lakini njia rahisi rahisi, Mungu anaongea, analeta mawazo.
Mungu anaongea kwa kasauti audible, kasauti ndogo kutoka ndani. Sasa mawazo ya Mungu utajua ni mawazo ya Mungu tu, kwa sababu ina upande positive na ina upande negative. Na usiangalie upande negative, lakini angalia upande positive, kwa sababu si wewe utafanya, Mungu atafanya kupitia wewe. Sasa napotaka kupokea message, kama mtu amekoma, anaweza kuipata kwa ndoto. Tuseme nataka kufundisha, Mungu anaweza kuletea kwa ndoto, kuletea picha ya maisha ya watu. Naona, nagundua. Na mwanzo nilikuwa na hiyo problem, acha niwaambie, nilikuwa na problem mwanzo nilipoanzisha kanisa Beni. Kila wakati nilikuwa naota mke wangu anasimama na mwanaume anaongea. Mimi na mke mzuri kwa tabia na mke mzuri kwa sura, lakini napoota usubuhi namgombeza mke wangu, mbona unapenda wanaume? Kumbe si akomaa, sikwaja komaa. Mwisho ya siku ndio nikakuja kupata interpretation Ephesians wa Efeso sana yenye mtu aweze kudanganyika na kupata ujumbe mzuri. Mungu huleta mawazo. Unaona unaangukia verse fulani, unaona akili inakwama pale. Lakini mwanzo unaweza ujikute usipate kitu. Lakini kama hiyo verse ndio uko unaona, nikupatia tu mfano ya mavasi. Na hivyo ndio mimi nafundisha masemina yangu. Napata verse na kuhamia pale. Na kama sielewi naendelea kuomba, mwambia Mungu nataka kusema na nini? Kwa nini unanionyesha verse ya mwanzo? Kwa nini unanionyesha hivi, unanipatia hii verse? Kwa nini kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Kwa sababu Mungu ndio anafunua, kwa sababu ni ujumbe yake na anataka ifikie watu. Na hataki ifikie watu 20%, hataki ifikie watu 40%, anataka wafikie watu 100%. Ukiwa naomba utapata vifaa yote ya kujenga ya nyumba. Composition. Mbingu italeta miti, mbingu italeta meza, italeta hiki, italeta hiki, itaanza kuletea mawazo, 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 inaileta, inaichambua, inaileta, kisha unapata vitu yote ya kujenga. Sasa nikisha kuwa na kila kitu, ndio naeka introduction, naeka development na naeka conclusion. Napita hatua ya ine sasa, kupresent communication, kuweza kucommunicate hiyo message kwa watu. Na ninapoicommunicate hii message kwa watu, watu wana communicate message kwa njia tatu, lakini njia moja ndio best kushinda njia zingine. Kuna wale wanapopata message wanaiandika yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio unakuta anapotaka kusimama kwa madhabahu iko na kitabu yenye ameandika ujumbe yote vile ataanza mwanzo mpaka mwisho. Ina uzuri wake mmoja kwamba message yote ile ulipokea kwa Mungu itafikia watu, lakini na ubaya wake mmoja, hautakuwa free, utakuwa mtumwa wa kuwa naangalia kila wakati pale. Na sasa na watu watapokuona uko naangalia kitabu kila dakika, kitabu karatasi mahali uliandika, watajua si ujumbe wako. Kwa sababu ujumbe wa mtu inakuwa ndani ya mtu. Biblia inasema neno la Kristo likae ndani kwa wingi ndani yetu, isikae kwa vitabu, isikae kwa Biblia. Utajikosa huko free, watu watashindwa kubarikiwa. Utafikisha message yote, lakini watu hawatabarikiwa kwa sababu hiyo message haukuiweka ndani yetu. Na Biblia inasema katika Agano Jipya, Biblia inasema maandiko haitakuwa kwa Biblia, lakini itakuwa ndani ya mioyo yetu. Tunataka ile ujumbe Mungu ametupatia iwe ndani ya mioyo yetu. Na ndio mara mingi ukikuta mtu yuko anasimama kwa madhabahu, iko na Biblia na iko na kitabu mahali aliandika ujumbe, haiko free kutembea, iko pale tu. Waso akitoka atapotea, akitoka hataelewa kile alikuwa anafanya. Hiyo ni aina ya kwanza ya message. Message ya pili tukishaipata, nataka kuicommunicate. Watu wanatumia hii njia ya pili, ni best kushinda njia zote. Unatumia escalate, kusema fuvu ya mtu, unatia introduction hapo, unaandika nitasema upendo, unatia ka point moja. Development unatia ka point moja, sasa nitasema hivi, na mwisho conclusion nitasema hivi. Kwa hiyo kuna tu maneno tatu tu, kiweka naweka kwanza, kapili, katatu, lakini uko free. Mawazo yako yote ya pale introduction we unayo. Na sasa nataka kuongea kuhusu madhabahu. Madhabahu maana yake nini? Madhabahu imetokea wapi? Kuna aina ngapi ya madhabahu? Na jinsi gani madhabahu? Sasa unapita point ya pili. Jinsi gani, kama hii Jumapili nilikuwa nafundisha jinsi ya kuvunja madhabahu.
Madhabahu, maisha ya mtu, tulisema maisha ya mtu ilihitaji kutegemea vitu tatu. Kitu ya kwanza, maisha ya mtu ilihitaji kutegemea kipaji. Mtu wote amezaliwa, awe amesoma hakusoma, Mungu amemuumba na kipaji. Hakuna mtu ajue kitu. Kila mtu ana kitu anajua. Ukisikia mtu anakuambia ajue kitu, anaacha kufanya kile Mungu aliweka ndani ya kile anajua, anangangana kufanya kile ajue. Na ndio niliwauliza nyinyi wote baada ya mafundisho ya jinsi ya kutumika katika huduma, School of Ministry, ile huduma, niliuliza kila mtu nini una, baada ya kusikiliza nini unaona iko ndani yako. Na kama unajibu ni mzuri, lakini kwa kujibu mzuri sana kile kiko ndani yako, si wewe mwenyewe unahitaji kujiambia, watu ndio wakuambie. Yesu aliuliza watu wanasema mimi ni nani? Kwa sababu wewe unaweza kusema mimi ni mwimbaji mzuri, lakini watu wanakutazama hawaoni. Unaweza kusema mimi ni mhubiri mzuri, watu wanakutazama hawaoni. Na unapongangana na kile haujui, ni vigumu kutoboa, ni vigumu kufanikiwa. Kwa mtu kufanikiwa, unangangana na kile unajua, kwa sababu kile unajua ndio watu watakutafuta. Kile unajua ndio utakuwa na heshima. Kile unajua ndio kitakufungulia milango. Hapana kufanya kile mwingine anajua. Fanya kile wewe unajua. Na ukifanya kile unajua, ukisha kifanya watu wote watakwambia unajua, watakupongeza. Ukifanya jambo kisha kufanya unaona hakuna mtu anakupongeza, jua ujue hiyo kitu. Jua kabisa ujue na achana naye. Kwa sababu maisha ya mtu kwa kuinuka inahitaji mambo tatu. Pointi ya kwanza, kufanya kile mtu anajua. Mungu aliumba kila mtu na kile anajua. Daudi alipofika tu kijana mdogo ukiwa vijijini bila kwenda shule yote, anajua kucheza kinanda. Na kila mtu, kuna mtu anajua kuimba, kuna mtu anajua kuhubiri, kuna mtu anajua kuteka mitego, kuna mtu hakuna mtu ajui. Lakini wale wote wamefeli maisha, wamekataa kufanya kile wanajua, wanaiga kufanya kile mwingine anajua. Na unapoiga kufanya kile mwingine anajua, hautapata support, hakuna mtu atakukubali, hakuna mtu atakutafuta. Wanatafuta mtu. Angalia, mfalme alipogoa ugua mapepo, mfalme Sauli alipopata mapepo, na wakaweka kikao ya baraza ya mawaziri. Hapa ni capital city. Na elewa, kati capital city, Daudi haiko capital city, Daudi iko kijiji Bethlehem, na haiko mjini, anachunga tumifugo kidogo. Akasema tutafute mtu anayejua kucheza kinanda vizuri, si kitanda ya kuburudisha. Wachezaji wa kinanda ya kuburudisha walikuwa wengi, lakini wanatafuta mtu atakayecheza kinanda wakati mapepo itamvamia mfalme, itoe mapepo. Kwa kikao ya baraza ya mawaziri, angalia hapa ni capital, ni kama Dar es Salaam. Kwa kikao ya baraza ya mawaziri Dar es Salaam, kwa kikao ya baraza ya mawaziri kama nani Nairobi, kikao ya baraza ya mawaziri kama Kinshasa, kikao ya baraza ya mawaziri kama Washington. Inaongelea watoto tu wa mji, lakini wakasema mmoja kati ya watumishi ya Saul, sasa nimeona kijana mmoja jina yake Daudi, haiko hapa mjini, lakini anajua kucheza. Ukiwa unajua kitu hata uwe mashambani utatafutwa. Ukiwa unajua kitu hata uwe kijijini utatafutwa. Ukiwa unajua kitu hata uwe maskini utatafuta. Kile mtu anajua ndio kinainua maisha yake. Sasa usijiambie wewe mwenyewe, si mbaya, lakini sikiliza. Yesu akauliza watu wanasema mimi ni nani? Acha watu wakuambie. Kila watu wanakuambia kila siku. Unajua kushauri sana, unajua kana moyo huruma sana, unajua kuimba sana, unajua kuomba. Hiyo yenyewe watu wako wanakuambia kila siku. Ukiifanyia kazi, uipende hiyo kitu na uifanyie hiyo kitu na bidii, utaenda mbali. Hakuna kitu local, kila kitu iko international. Upende, hakuna Mungu mtu alimuita ishie chini. Mungu ametuita sisi sote twende juu, lakini kwa kwenda juu inahitaji mambo tatu: kufanya kile unajua, usifanye kile mwenzako anajua. Fanya kile wewe unajua, na kile unajua watu wanakuambiaka kila siku. Unapoifanya wanakuambia, wanaikubali. Na unapofanya kitu watu waikubali, achana nayo, haitakupeleka mahali popote. Itakuwa pepo kubwa imezuia maisha yako, itakuwa pepo Kubwa itakufanya usiende mahali popote, wewe mwenyewe ndio uko unajaribu. Namba 2, kitu ya pili ilihitaji kuinua maisha ya mtu ni elimu. Na ndio unajua wazungu kwa nini wanashinda Waafrika? Wazungu wanahakikisha watoto yao wanasoma elimu kutokana na kipaji kile anajua kuanzia utoto. Mzungu anaangalia mtoto kuanzia utoto, nini anajua mpira, anaposoma anasomea mambo ya mpira, nini anajua nini. Lakini Afrika, wa Afrika mtoto anajua mpira lakini wanamsomesha udaktari. Mwisho ya siku hakule hata matunda ya hiyo kazi. Na mfano ni mimi peke yangu niko daktari wanawake, lakini siitumiki kwa sababu sio kile nilisoma, kwa sababu wazazi walitaka nisome. Lakini kama ningejua kuanzia utoto kwamba mimi, na ilikuwa inaonekana kuanzia utoto, najua kuongea, najua kusema na watu, najua kuzungumza, najua kushawishi kuanzia utoto. Na hata kwa shule mimi sikusoma nikiandika, hapana. Nilikuwa naenda kwa masomo nasikiliza mwalimu peke yake na naanza sasa. Kwa hiyo kulikuwa eloquence, kujua kuongea. Sasa daktari si muongeaji, daktari mtendaji. Sasa kwa hivyo kile mtu anajua. Namba 2, elimu mtu iko nayo inaweza kumfikisha mtu mahali. Na kitu ya tatu, kusudi mtu aende juu, kile najua na kile nilisomea kisidi kitokee kuwa best, lazima uwe na bidii. Yakobo akasema, aliita mke wake katika Yakobo, katika Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yakobo akaita mke wake Raheli na mke wake na dada yake na Raheli, akawaambia, nimemtumikia baba yenu kwa nguvu zangu zote. Kuna watu wana vipaji kubwa, kuna watu wana talent kubwa, kuna watu wana elimu, lakini hawafanyi hiyo vitu na nguvu zao zote. Kama kuna watu wanaringa sana, ni watu wana vipaji. Anaringa. Sasa unaporinga unaenda wapi? Hautaenda mahali popote, kwa sababu watu wataanza kudiscuss, anakalaka na kiburi, anakalaka na kujivuna. Walipotaka kuita wanaacha. Unasema mtafute mtu fulani mwingine, afadhali fulani ule anaringa sana, anakuwa na kiburi sana, iko na masharti sana, nini kwishi. Yakobo Mungu amemwambia atakuwa tajiri, watu wote watabarikiwa. Kwa hiyo alipasha anze kuringa kwamba yeye ni tajiri, lakini alipopata kazi ya kuchunga tumifugo kidogo ya baba mkwe Labani, Biblia inasema akatumika na nguvu yake yote, si kwa mali yake, lakini kwa mali ya mtu mwingine. Na kama uweze kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu aweze kukupa yako. It is impossible. Kwa hivyo ninapenda kusema aina ya tatu ya maandalizi ya tatu. Nakwambia mahubiri inaandaliwa sasa kwa mifugo. Ukishafanya mambo hii kwa ajili ya kuandaa message mzuri, inahitaji kitu ya kwanza conception, kupokea. Unapokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Na ujumbe unapokea kwa njia ya 14, lakini kama ukiwa mwanzo sana ya mahubiri, njia ya kwanza rahisi, Mungu huleta mawazo ndani ya mtu. Njia ya pili rahisi, sauti ndogo, tunaita voix audible. Kasauti ya Roho Mtakatifu haitoki hapa, inatoka huku ndani, unasikia. Njia ya tatu, neno unaposoma unaona unakwamia kwa neno fulani, hiyo ni njia rahisi rahisi. Lakini kama mtu atakomaa, anaweza kupata ujumbe kutoka ndoto, anaweza kupata ujumbe kutoka unabii, anaweza kupata ujumbe kutoka maono, anaweza kupata ujumbe kutoka ufunuo, conception. Lakini namba 2, nikishapokea sasa, ni mawazo ya kujenga nyumba, ni mawazo ya kujenga ndege, ni mawazo ya kutengeneza meli. Nitaanza kitu, nitaipita pointi ya pili, composition. Kama vile Nehemia baada ya kupata mawazo ya kurudia kwao, ilibidi ende kumuona mfalme, amwambie nahitaji hiki, nahitaji hiki, hata nina mawazo ya kujenga, mimi ni mfanyakazi wa chini, sina, uniruhusu watakule watu wakule watanipatia mbao, unitume mabarua kwamba wataniruhusu nipite bila shida yote, waambie huku na huku. Iko natafuta vitendea kazi yote, ndio composition. Ukishapata sasa maneno yote inaungana na hiyo neno Mungu alikupatia. Kama Mungu alikupatia neno imani, upate maneno inaungana na hiyo. Kama Mungu alikupatia neno upendo, upate maneno. Kama Mungu alikupatia neno Jerusalem, upate maneno hiyo. Kama Mungu alikupatia, kama nafundisha somo majina 30. Kwa nini Mungu hakuwe na majina 32?
Ni Mungu ni mkorofi au ni mtu wa aina? Hapana. Kila jina ya Mungu ina maana yake na ina kazi yake. Na kuna wakati nafundisha Yesu katika kitabu ya Yohana sura 17 mstari wa 10 anasema, Baba, niliwalinda hawa watu. Wakati anataka kutoka duniani anafanya maombi ya mwisho, niliwalinda hawa watu kwa jina lako. Kwa kila jina ya Mungu ina kazi yake kwa maisha ya mtu. Sasa ninapopata nataka kuongelea kuhusu majina. Mungu ni Ebeneza. Mungu ni Jehova Jire. Mungu ni Jehova Rafa. Mungu ni... Sasa naanza kuichambua. Kwanza number 1 nitarudia original ya majina. Jehova Jire inatokana na lugha gani? Jehova Ebeneza inatokana na lugha gani? Nini na lazima mhubiri kujua vile vitu yote. Nakwambia lazima mhubiri ajue mambo ine: historia ya Biblia, jiografia ya Biblia, mazingira ya Biblia, ndio kiroho itakuwa vizuri. Lakini tu lazima mhubiri ajue chanzo ya kila neno. Hii neno inatokana na lugha gani? Hii neno inatokana na lugha gani? Kwa sababu ukishajua maana ya neno kwa lugha, nikupatie mfano. Tuseme unaweza kuhubiri kuhusu adoption. Nataka kufungulia kwa adopt. Kama vile kwa dunia ukisikia mume na mke hawazae, wanasema tunaenda kufanya nini? Kwa adopt. Sasa unasimama Jumapili, Bwana anasema nataka kufundisha kuhusu adoption. Sasa maana yake adopt ni kama mwanamke na mume hawakuzaa, kwa hivyo wanaenda kwa adopt mtoto. Ukifundisha unadanganya, kwa Biblia iongei. Neno adoption kwa Biblia, Muisraeli alipokuwa anazaa mtoto, baada ya siku 8 walikuwa wanampeleka hekaluni. Wanaenda kutangaza wamezaa kitoto kichanga, wamemweka wakfu. Ikiwa wa familia maskini wanatoa njiwa, na njoo Yesu alipopelekwa alitoa njiwa kwa sababu alizaliwa kwa familia maskini. Ikiwa familia wastani walikuwa wanatoa ng'ombe, kondolo au mbuzi, lakini ikiwa familia tajiri walikuwa wanapeleka ng'ombe. Kuanzia mwaka 1 mpaka mwaka 29 huyu mtoto walikuwa wanaita wana kitoto kwa familia. Lakini alipotimiza miaka 30 walikuwa wanaandaa sherehe kubwa, wanamtoa jina ya mtoto kumtangaza rasmi mbele ya watu, kumwita mwana, na ndio neno adoption. Kuanzia siku wanamruhusu awe na shamba yake, kuanzia siku wanamruhusu ataoa, kuanzia siku wanamruhusu anaweza kuongea mbele ya watu, kuanzia siku wanamruhusu anaweza kufanya kazi yote. Kwa hiyo kwa adopt kwa Biblia si kuchukua mtoto wa mtu mwingine, ni mtoto wako. Na Mungu alituadopt kwa sababu si yeye ndio alituumba, sisi ni wanawe, lakini shetani alituteka. Sasa anatunyang'anya, hakunyang'anya watoto wa shetani, amenyang'anya watoto yake kwa mikono ya shetani. Lazima ujue chanzo ya neno. Ndio nasema mwalimu mzuri kama Apollo, yeye alikuwa anaongelea ni mokle, meno ya msingi, maana yake nini? Inatokana na lugha gani? Iko vipi vipi? Kama mtu mmoja alikuwa anafundisha, nimepatia kanisa yangu Jumapili, tuna kanisa inasimamia Jumapili, kanisa si yangu, ni ya Yesu. Kanisa ya Yesu tunasimamia. Tuna Bible study asubuhi. Na anapitisha, sisi tunatengeneza kanisa ya watumishi, sio ya washirika. Tunajaribu kila mtu kwa kazi yote. Unapokuwa na kanisa, hapana kutenga hawa ndio watafanya. Kanisa inapoanza mwanzo, jaribu watu kwa shughuli yote, kwa sababu we haujue vitu gani iko ndani ya watu, ni Mungu anajua. Sasa nilipatia mmoja afanye Bible study Jumapili. Sasa alikuwa anaongelea neno madhara ya hasira. Anasema hasira ni dhambi. Anaongea, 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 anaongea. Sasa kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kiisha ibada, ilibidi nimuite pembeni. Kwambia hasira si dhambi. Kwa sababu Mungu naye alikasirika. Yesu naye alikasirika. Roho Mtakatifu alikasirika. Ukinifanyia tu mabaya nitakasirika. Lakini inageuka dhambi katika hatua mbili. Ukiamua na hasira, maamuzi yote ya hasira ndio inatokea kuwa mbaya. Unaelewa? Na ndio Waefeso 4:26 hatua ya pili. Sasa tunapokasirika, Biblia inajua kabisa tutakasirika. Lakini hasira yetu isiende mpaka jioni. Kwa sababu ikishaenda jioni inazaa mtu inaitwa chuki ndani yetu. Na ukishachukia, Yohana wa kwanza 3:15, Biblia inasema na kila anayechukia ndugu yake ni muuaji.
Kwa hiyo hasira si dhambi, kwa sababu Mungu amewahi kukasirika. Shetani, Yesu amewahi kukasirika mpaka akachukua fimbo kachapa watu. Roho Mtakatifu wa Efeso 4:30, tunamkasirisha Roho Mtakatifu wakati tunafanya vitu visio vizuri bila simpendeze Mungu. Lakini kukasirika si dhambi. Lakini kwa nini aliita dhambi? Kwa sababu akwenda kuangalia chanzo ya neno hasira, kolera, inatokana na lugha ya Kiyunani inayosema mtu kuhuzunishwa na mambo ile imfurahishi. Sasa napohuzunishwa na mambo ile imfurahishi, hafanya dhambi. Tatu ya mafundisho tukimalizia, mfumo ya tatu ya maandalizi, nasema maandalizi ya kwanza, nasema lazima kitu ya kwanza conception, kupokea ujumbe. Kitu ya pili composition, kuanza kuchagua, kutafuta vitendea kazi, maneno, viti, nini nini ya kutaka kujenga hiyo nyumba. Kitu ya tatu kisha pata vitu yote ijenge. Lakini kitu ya nne kubwa sasa, kupresent message. Katika kupresent message ndio nakwambia watu wana present message kwa mifumo tatu. Mifumo ya kwanza, mtu anaandika message yote. Na unapoandika message yote watu wataisikia yote, lakini watakuchoka kwa sababu utakuwa mtumwa wa kuwa naangalia pale ulikuwa naandika. Sasa hautakuwa free, hautampatia Roho Mtakatifu na kazi ya kufanya kazi. Mfumo ya pili ya kupresent message njo nzuri kupita yote, inaitwa escalate. Unaweka tu ka point moja, ka point mbili, point, uko free, lakini ukirudilia tunaangalia ka point, unaweza kuongea dakika 30 20, unaangalia ka point, unarudia unaenda dakika 10 20, unaenda ka point. Na mfumo ya tatu ya kuhubiri, kupresent message, inaitwa ujumbe improvised, kwamba unasimama tu unaanza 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 vile naifanya kila siku, wale wote mnanijua. Lakini hii nakushauri kama hujakomaa usiifanye, utajizalilisha. Kwa sababu ujumbe improvised ni kwa watu wenye wana maneno ya Mungu iko mingi ndani yao, iko mingi, haitafuti. Lakini ukiwa bado kama una maneno ya Mungu ingali kwa Bible, iko mingi kwa Bible, kwa moyo yuko kidogo, hapana kufanya improvised message. Utaanza, ulianza dhambi, unageuka upendo, unageuka sadaka. Kwa hiyo inakuwa ujumbe yenyewe haina kichwa. Kwa mwisho inakuwa unapokuwa na ujumbe yenyewe haina kichwa, tunaita ulikuwa na shauri watu, au kuwa na ubiri au haukuwa na fundisha. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Nani ana swali paka hapo? Tunasema tunakuwa naongelea leo jinsi ya kuweza kuhubiri vizuri message, kutengeneza message. Tunakwambia kitu ya kwanza, kwambia kusudi message ikuwe mzuri, nakwambia kuna Wapentekoste wanasema unapotaka kuhubiri Jumapili usijiandae chochote, utasimama tu kwa madhabahu, Roho atakupatia. Hiyo ni upuuzi. Lakini kuna wengine wa pili wenyewe sana si Wapentekoste, tunawaita wa dini. Wao wanatumia elimu yao, wanaandaa pole pole bila hata kuomba, bila kuuliza. Yeye anasema nitaongelea upendo, nitaongelea kutoa sadaka, anaanza kutayarisha. Kwa hiyo anategemea mtu, akili ya kibinadamu. Tukasema message inaweza kuwa mzuri ya mtu wa vile, lakini haita convince watu, kwa sababu Yohana 16 naye Biblia inasema ni Roho Mtakatifu atatuhakikishia juu ya dhambi, juu ya hukumu na juu ya haki. Kwa hiyo ujumbe yenyewe kuna nguvu, ni ile inasukumwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ndio tukasema sasa kusudi ujumbe ikuwe mzuri inahitaji mambo ine. Lazima kwanza mtu apate message, conception, neno kutoka kwa Mungu. Na mtu anapata neno akiwa kwa kuomba. Namba 2, kisha ipata neno usiifukuzie. Nehemia alipata neno ende kujenga, lakini kwa sababu hakuwa yapata vitendea kazi, composition, hawezi kwenda. Na unaweza kupata neno ufungulivu, unaweza kupata neno madhabahu, lakini usiifukuzie mara moja kuilipua. Pata vitendea kazi, composition. Unaweza kupata neno ya pili, neno ya kuunganisha. Ukishapata vitendea kazi yote, pita sasa kuijenga. Kuijenga sasa ndio natia kichwa. Nitaongelea somo yangu hivi, introduction hivi, nita develop hapa, nitachukua, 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 na conclusion nitaishia hivi na hivi. Sasa ukishapata katika kuipresent ujumbe inakuwa presentable kwa njia tatu, lakini njia best kupita njia yote ni njia ya pili. Njia ya kwanza ni kuandika message yote.
Unakuwa na unasimama pale na mpaka naona kuna katika dunia ya sasa nisema siwezi kufanya hata siku moja kitu kama hiyo. Na unatia laptop pale mbele ya mazoezi, inaonekana mzuri, eh? Inaonekana kama umeinuka, umeendelea uko pale, lakini unakuwa mtumwa wa laptop. Hasa watu wanakuchoka, wanaona hiyo vitu haiko ndani yako, iko ndani ya laptop, na watu wanataka vitu kutoka ndani yako wewe. Wanachoka. Ujumbe ya kuandika yote watu wanaisikiaka yote, lakini haibariki yake watu, kwa sababu wanajua haitoke ndani yako, inatoka ida kwa karatasi au inatoka kwa laptop mahali uliandika. Number 2, message nzuri ni escalate. Tunaweka tu ka point, ka point, ka point, ka point ka kwanza ka introduction, ka point ka pili ka development, ka point ka tatu ka conclusion. Uko free kwa kufanya hiyo kazi. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.